Yesu asifiwe tena ndugu msikilizaji. Tunakukaribisha tena kwenye TV Neno la Uzima. Mungu akubariki sana, na tunaendelea na somo letu la siku ya leo, na somo letu ni kuhusu ndoto. Najua tangu jana tulikuwa tumejifunza kuhusu ndoto na tukasema ya kwamba kuna aina nne ya ndoto. Tukasema aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto ambayo mtu anafikiria juu ya maisha, na hiyo ndoto ambayo mtu anafikiria juu ya maisha, hiyo ndoto inatokea mtu zaidi wakati kwenye shida, mazingira magumu, maisha magumu, na unakutana mtu kama iko katika hizo ndoto, iko anatembea njiani, iko anajisemesha yeye peke, iko anazungumza bila mtu, jua kwamba huyu mtu iko kwenye ndoto za kufikiria juu ya maisha. Na tukasema kwamba hizo ndoto zinaweza kutimilika kulingana na jitihada ambazo mtu anaweza kazifanya. Kwa mfano, mtu ulikuwa ukifikiria utakuwa daktari, utakuwa mwalimu, ni lazima uende shule, na katika kwenda shule ndio itaweza kutimiza ndoto zako za kuwa daktari, za kuwa mwalimu. Aidha, kama ndoto zako ni za kuoa, kuolewa au kupata watoto, ni lazima upate mume kusudi upate watoto. Kwa hiyo hiyo ndo aina ya kwanza ya ndoto. Aina ya pili ya ndoto tukasema ni ndoto za mafikiri, ambao wakati mtu analala. Na hizo ndoto za mafikiri wakati mtu analala ni ndoto ambazo zinafika wakati mtu ulishinda mchana mzima, unashinda kwenye shughuli nyingi, hasa wakati unapolala unakutana na ndoto mingi mingi, hizo zinaitwa ndoto za mafikiri. Tukasema ya kwamba ndoto ya tatu ni ndoto za kutoka kwa shetani. Ndoto za kutoka kwa shetani ni ndoto ambazo zinamfikia mtu katika hali ya kumuogopesha, kumletea vitisho, kumkatisha tamaa. Na tukasema aina ya nne ya ndoto ni ndoto za kutoka kwa Mungu. Ndoto za kutoka kwa Mungu ni ndoto ambazo Mungu anazileta kwetu kwa ajili ya kutufariji, kutuongoza, kutuhimiza na kutuonesha mambo ya mbeleni katika safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu msikilizaji, ninakusihi sana tafadhali uendelee na kufata somo hili. Na jana tuliishia kwenye sehemu ya kwanza, na leo tena ninakukaribisha kwenye sehemu ya pili. Na kabla ya kuingia kwenye sehemu ya pili, kwa jina naitwa Mchungaji Esther Tunda. Mungu akubariki sana. Na leo tunaenda kuzungumza, leo tunafika kwenye sehemu ya pili ya somo letu na tunazungumza. Okay, tunaenda kusoma siku ya leo, tutaenda kujifunza kuhusu aina ya pili ya ndoto, na aina ya pili ya ndoto ni kuhusu ndoto zinazotokana na mafikiri wakati mtu anapolala. Aidha, wakati mtu anapolala, ndoto ambazo zinatokana na mafikiri. Na tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5, tutasoma mstari wa 3, tutaruka tena mstari wake wa 7. Tunasoma, inasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ndoto inakuja kwa sababu ya kazi nyingi, na sauti ya mpumbafu kwa njia ya wingi wa maneno. Tunaruka mstari wake wa 7, inasema hivi: maana inatokea hivi katika wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, lakini wewe uogope Mungu tu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri tumetoka kusoma kwenye kitabu hiki cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3.
Kata sasa. And do this soko. Okay, endelea.
Tunatoka kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ya 5 mstari wake wa 3, tena tumeruka mstari wake wa 7. Ndugu msikilizaji, nafikiri umesikia gisi imeandikwa. Imeandikwa ya kwamba wingi wa shughuli nyingi zinaweza kutuletea ndoto za ajabu ajabu. Na hii imetokea katika ulimwengu wa sasa kulingana na teknolojia na maendeleo, kulingana na maasi iliyo nyingi hapa duniani, kulingana na dhambi gisi zinavyozidi, kulingana na shughuli gisi zinavyozidi kuwa nyingi. Watu wengi sasa hivi wanapata ndoto mingi sana. Unaweza kulala usiku mzima unapata ndoto tatu, unalota ndoto ya kwanza, unalamka tena unapata ndoto ya pili, unalamka tena unapata ndoto ya tatu. Usishangale kwa usiku mzima umepata ndoto tatu, umepata ndoto 4, 5, na wengine banaanza kujiita wana ndoto. Ndoto hizi Mingi mingi zinatokana na shughuli ambazo mtu ameshinda nazo, shughuli nyingi, maneno mengi. Mungu atuhurumie sana. Sasa nataka nikwambie siri moja. Shetani sasa hivi ametumia hizi ndoto kama vile silaha ya uharibifu kwa Wakristo. Shetani ametumia hizi ndoto kama vile silaha ya kutenganisha kanisa. Shetani ametumia hizi ndoto kama vile silaha ya kutenganisha mama na mtoto. Shetani ametumia hizi ndoto za mafikiri kama vile silaha ya kutenganisha ndugu na ndugu. Shetani ametumia hizi ndoto za mafikiri kama vile silaha ya kutenganisha rafiki na rafiki. Mungu atuhurumie sana. Ndugu mpendwa katika Bwana, hizi ndoto za mafikiri inawezekana mchana mzima unaweza kulota uko kwenye shughuli za kupiga nyama, labda umeshinda kwenye sherehe, unashinda huko unapiga chakula, unashinda huko unahudumia wageni. Sasa ukifikia wakati ambapo unalala, inawezekana unaweza kulota zile ndoto ambazo shughuli ulishinda nazo mchana, unazilota tena usiku mzima, unalota huko na kula nyama, unalota huko na hudumia masherehe, unalota sijui huko unapiga vyakula. Unaweza ukazilota kwa sababu ndo shughuli ambayo umeshinda nayo mchana mzima. Cha ajabu sasa, hizi ndoto tunapozipata, aza tunalota tuko tunahudumiwa nyama, tuko tunapana nyama, tunakula nyama, tunapewa nyama. Shetani ameshikilia hizi ndoto, na wakati hizi ndoto labda unaweza ukazipeleka kwa nabii akutafsirie, aidha unaweza ukazipeleka kwa mchungaji akutafsirie, unaweza ukazipeleka kwa mtu yote akutafsirie. Kisha unasikia na kutafsiria kwamba kwa sababu umelota uko unakula nyama kwenye fete, aidha unalota uko unakula nyama kwa mtu fulani, huyo mtu fulani ni mchawi kwa sababu amekupatia nyama kwenye ndoto. Mungu atuhurumie sana. Na unapotafsiriwa ndoto hivyo, hapo hapo uadui inaingia wewe pamoja na huyo mtu, kwa sababu umetafsiriwa kwamba wewe hizo nyama ambazo umelota unakula ni mtu fulani ambaye amekulisha. Na hii ndio tumeishi katika ulimwengu wa sasa. Ndio maana Mungu amenipatia hii ujumbe niweze kufundisha kuhusu habari za ndoto. Watu wengi tutakosa mbingu kuhusu habari za ndoto. Watu wengi tutakosesha wengine mbingu kuhusu habari za ndoto. Ndugu mpendwa katika Bwana, wewe unayetafsiri ndoto hizi, unazitafsiri, unapaswa mbele ya kutafsiri ndoto ni lazima ujue, je, hizi ndoto ni ndoto za mafikiri? Aidha hizi ndoto ni ndoto ambazo zimetoka kwa Mungu? Aidha hizi ndoto ni ndoto ambazo zimetoka kwa shetani? Mbele ya kutafsiri ndoto ni lazima ujue na ni lazima uombe. Kutafsiri ndoto ni kipaji cha kipekee. Kumbuka wakina Danieli, mbele ya kutafsiri ndoto ya mfalme aliingia kwenye maombi, akaomba na Mungu akampatia tafsiri ya kutafsiri ndoto ya Nebukadneza. Kumbuka Yusufu alipokuwa gerezani, aliingia kwenye maombi akaomba na Roho Mtakatifu akampatia tafsiri ya kutafsiri ndoto ya Farao. Kwa hiyo kutafsiri ndoto ni kipaji kutoka kwa Mungu, sio kutafsiri tu ndoto kulingana na akili zetu jinsi tunavyojua. Na sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao, watu wengi wameleta na tafsiri za ndoto. Nataka nikuhakikishie leo ya kwamba kutafsiri ndoto ni kipaji kutoka kwa Mungu ambacho kinaongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu atuhurumie sana. Ndugu mpendwa katika Bwana, ndoto hizi za mafikiri kabisa zinasumbua watu wengi. Watu ambao wamesomea ubongo wa mwanadamu wanatuambia kwamba katika ubongo wa mwanadamu muna memory ambayo inakuwa inachunga shughuli zote ambazo mtu ameshughulika nazo mchana mzima. Hasa inawezekana unapokuwa kwenye unalala, zile shughuli zote zinakuja zinarudilia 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 ambazo umepitia ndani mchana mzima, na ikiwezekana unazilota unavirudilia unavirudilia. Mungu atuhurumie sana Wakristo wapendwa, ndugu zangu wapendwa. Na ujumbe huu ufikie kila mtu, kwa sababu unaweza kwenda kanisani kila Ukitoa sadaka zako kila siku, kufanya huduma kila siku, lakini kwa ajili ya habari za ndoto zinakosesha mbingu. Sasa hivi kuhusu ndoto, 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 umeshakuwa na maadui wengi. Sasa hivi kuhusu ndoto, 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 umeshakamata hata watoto wako ni wachawi. Sasa hivi kuhusu ndoto, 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 hata na wazazi wako umeshaona ni wachawi. Kuhusu ndoto, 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 hata na mchungaji wako unamuona mchawi. Umesahau kwamba inawezekana zile ndoto ambazo unakutana nazo kila wakati ni kulingana na shughuli ambazo wewe unashughulika nazo mchana. Hasa zinapoingia katika ule ubongo wako, katika memory ya ubongo, unapolala zinajirudilia ndani yako. Hasa huku unaamka asubuhi, fulani, nimelota fulani iko ananifanya hivi, nimelota fulani iko ananifanya hivi. Na yule naye asiyeongoza na Roho Mtakatifu wala hajaombea, hajaomba Mungu, Mungu amwambie hizi ndoto zinasema nini, anakuambia hapana, kwa sababu umelota fulani iko nafanya hivi, ina maana fulani amekuwa mchawi. Na hapo hapo umeshikilia mtu amekuwa mchawi, watu wote umewaona wachawi. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana Mungu amenipatia hii ujumbe niweze kukuelimisha kwa ajili ya ndoto. Mungu atuhurumie sana. Ndugu mpendwa katika Bwana, unaweza ukagombana na mtu mchana. Wakati umegombana na mtu mchana, mmejibishana kwa maneno, na wakati akili zako zimeweka memory ya kichwa chako kimeweka, inawezekana unaweza ukalala unalota kwenye hali ya kugombana, uko unagombana na watu fulani fulani. Sasa ukilota unagombana na watu fulani fulani, hiyo ni ndoto ya mafikiri kulingana na shughuli ambazo ulikuwa nazo. Unaweza kulota uko unaenda unatafuta kazi, unaenda unapana ma application, una mchana mzima unashinda huko unaenda unatafuta kazi, unazunguka huko na huku. Ukilala usiku inawezekana utalota kwenda unatafuta tafuta makazi. Sasa huku itawezekana unalota mtu fulani iko na kuajiri kwa kazi fulani. Sasa hizo ndoto unazipelekea mtu fulani akutafsirie, huyo mtu anakuambia hapana, huyo mtu ni mchawi kwa sababu umemlota iko na kuajiri kazi. Ndugu mpendwa, unapofanya hilo jambo, nakwambia ni dhambi mbele ya Mungu unaposingizia mwenzako jambo ambalo akulifanya. Biblia inatuambia kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Na watu wengi tumeingia katika dhambi ya uongo kwa ajili ya ndoto za mafikiri, kusingizia wengine, kupelekea wengine mizigo, na zaidi mizigo ya uchawi. Mungu atuhurumie sana. Ndugu mpendwa, kulingana na sinema ambazo ziko kwa sasa, unaweza shinda kwenye TV yako, unaangalia masinema, na zile sinema inawezekana ni za kuogopesha au sinema za kutisha. Unaziangalia mchana mzima, na inawezekana hata roho yako inakuwa inazirudilia kila wakati ile mchana mzima. Sasa unapolala utalota vitu vya kukuogopesha, vitu vya kukutishia, vitu vya kukubabaisha moyo. Sasa ukilota hivyo sasa unaenda unamwambia mtu fulani nimeota hivi na hivi. Huyo mtu anakwambia hapana, huyo mtu ambaye amekufanya hivyo kabisa ni mchawi. Kwa sababu umemlota iko na kukimbiza, umemlota iko na kufanya hivi, ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Hapo hapo unachukua uchawi unapelekeshea mtu mwingine, unasahau kwamba ni ndoto za mafikiri, unasahau kwamba inawezekana ni mambo ambayo wewe umeshinda nayo ndani ya kichwa chako. Hasa unapolala usiku, ile mambo inafanya ni inajirudilia ndani ya memory yako, huku unapelekesha wengine wanakuwa wachawi, na hii imeleta chuki. Unakutana jirani na jirani hawasemeshani tena, jirani na jirani wanaogopana, jirani na jirani wanakatalana. Kwa ajili ya nini? Habari za ndoto. Na isitoshe ni ndoto za mafikiri. Acha turudilie tena hii verse ya Mhubiri sura ya 5, turudilie ile mstari wake wa 3, tutaruka tena mstari wa 7. Usikilize jinsi Biblia inasema. Inasema hivi. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 inasema hivi. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana ndoto inakuja kwa sababu ya kazi nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Tunarudilia mstari wake wa 7. Mstari wa 7 inasema hivi. Tunasoma ile mstari wa 7 inasema hivi. Maana inatokea hivi katika wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, lakini wewe uogope Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, ndoto mingi sana zinatoka kulingana na wingi wa maneno, wingi wa dhambi, wingi wa shughuli. Inaweza kufanya upate ndoto za mingi sana. Na watu waliookoka hawapataki mandoto kila siku, hapana. Unapokutana na ndoto za kila siku na kwa Watu waliookoka hawanaga mandoto mingi. Mtu aliyeokoka anaweza kupata ndoto hata mara moja kwa mwezi, hata mara moja kwa mwaka, hata mara moja kwa wiki mbili. Watu wasiookoka ambao wana shughuli nyingi ndio wanakutana kila siku, wanapata ndoto, wanapata mandoto, wanapata mandoto, wanapata mandoto, wanapata mandoto. Tena utakia kutana zile ndoto hazina mafaa yote katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, unashinda uko nafikiria habari za pesa, unashinda uko nafikiria habari za pesa, nitapata pesa wapi? Labda umefika kwenye benki, unaona jinsi watu wako wanahesabu pesa, au unafika sokoni, unaona vile watu wanahesabu pesa, unaanza kufikiria pesa, unashinda kwenye shughuli za pesa. Unapolala usiku mzima, itawezekana wewe utalala unalota umekuwa tajiri. Unaweza kulala umekuwa tajiri kabisa, na hapo sasa unaenda kwa mtu fulani, ndugu nabii, tazama nimelota leo niko tajiri. Nabii anakuambia kweli kabisa, Mungu anasema utakuwa tajiri. Nakwambia kwa sababu ni ndoto za mafikiri, utaikala miaka 100 na miaka 1000, miaka 70, miaka 30, hata siku moja hutakuwa tajiri, kwa sababu zile ndoto zilikuwa ni ndoto za mafikiri. Mungu atuhurumie sana. Kanisa la Mungu, tuwe macho wakati tunapopata ndoto. Unapopata ndoto, kaa chini Mkristo, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mtoto wangu, unapokutana na ndoto yoyote, kaa chini kwenye maombi, omba Mungu, uliza Mungu, hizi ndoto ninazozipata ni ndoto za kutoka kwako Mungu, aidha ni ndoto za kutoka kwa shetani, aidha ni ndoto za kutoka kulingana na shughuli zangu ambazo nimezipata. Mungu ni mwaminifu. Mungu atakujibu. Na kama Mungu asipokujibu, Mungu atakupatia kizibitisho kupitia mtu fulani. Sio kila ndoto ndo utaamini, na sio kila ndoto ndo inatoka kwa Mungu. Ndoto zimevuruga makanisa. Bwana atuhurumie sana. Mandoto ndoto imevuruga makanisa. Mandoto ndoto imevuruga mafamilia. Mandoto ndoto imetenganisha hata marafiki. Mungu atuhurumie sana. Kuna mtu fulani siku fulani akakutana na ndoto, na hiyo ndoto ambayo yule mtu fulani alikutana nayo, aenda kumwambia mwenzake, nimekulota huko unanipatia nyama, na kisi nimekulota huko unanipatia nyama, kumbe umekuwa mchawi. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Ina maana watu wameshajijengea hisia ndani ya vichwa vyao. Ukilota mtu anakupatia nyama, ina maana ni mchawi. Na watu wengi wamepelekeana uchawi, na huku inawezekana umelota hivyo, ukiona mtu mwingine anaambia unaona ule anakuwa mchawi, huyu anakuwa mchawi, kulingana na ndoto ambazo umezilota. Nataka nikwambie leo hii Mungu amenipatia ujumbe nikwambie kuhusu habari za ndoto. Anayesingizia mwenzake, anayezushia mwenzake, hata na ufalme wa mbinguni. Hata uombe, ufunge, useme mimi ni nani, kama tayari umeshazushia mwenzako habari za uchawi kulingana na ndoto zako za mafikiri na shughuli zako ambazo umeshughulika nyingi zisizokuwa na maana, unakutana na mandoto ndoto kila siku, ufalme wa mbinguni hautaingia kama haujawahi kutengeneza hilo jambo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 nasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Watu wenye moyo safi ni watu wenye kuwa na mapendo na wengine, ni watu wenye kutafuta amani na wengine, ni watu wenye kutafuta furaha na wengine, kwa sababu imeandikwa kwamba tutafute amani na watu wote. Sasa wewe hizi ndoto zako za kila siku zimekufanya unakosa amani na watu wote, unakuwa unaogopa watu wengine, unaogopa hata kukaa kwa watu wengine, hata unaogopa kukula na watu wengine kuhusu ndoto zako za mafikiri. Mungu atuhurumie sana. Nataka nikwambie, ukiwa na roho chafu ndani yako, roho ya chuki, ni lazima utalota mandoto mbambaji ya watu wengine kulingana na jinsi unavyowachukia. Ukichukia mtu utamlota vibaya. Mungu atuhurumie sana. Ukikatala mtu ndani ya moyo wako utamlota vibaya. Ukisema mtu vibaya, ni lazima utalala unalota mko mnagombana naye usiku mzima. Sasa wakati unapokutana na ndoto za hivyo, utajisahau kwamba wewe ndio umesababisha ndoto za mafikiri. Unaanza kusema wengine ni watu wabaya, wengine ni wachawi, wengine ni warozi, wengine ni watu wabaya. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba Hizo ndoto za namna hiyo ni ndoto za mafikiri ambazo zinaweza zikafanya hata Mungu asijibu maombi yako, ambazo zinaweza zikakuletea laana. Kile mtu apandacho ni kile ambacho avunacho. Wakati wewe kazi yako ni kuambia wengine ni wachawi, wengine ni warozi, wengine sijui wamekuroga, umewalota wamekuemesha mizigo, umewalota wamekulimisha mashamba, umewalota wamekufanya nini. Wewe unapelekesha wengine ya kwamba ni wachawi, unajisahau kwamba ni shughuli zako mwenyewe ulishughulika nazo, unasahau kwamba ni roho yako chafu ulio nayo kosa upendo, unasahau kwamba ni roho yako chafu ya kukosa huruma, unasahau kwamba ndoto unakutana nazo ni mamuvi ambazo unashinda unaziangalia mchana, au ni mambo ambayo ulishinda kule kazini kwenye ulishinda, kwenye mazingira ulishinda, unaanza kupelekea wengine wachawi. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, Mungu amenipatia ujumbe nikwambie. Tangu leo kazi yako kama unalotaka mandoto ndoto kila wakati, soma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5, anza mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 7. Kuna ndoto zingine ambazo ni ndoto za mafikiri, kuna zingine ndoto ambazo ni ndoto za kutokana na akili zetu. Hasa hizo ndoto za kutokana na akili zetu hazina hata tafsiri yoyote katika ulimwengu wa roho, na shetani anazitumia sana kwa ajili ya kuharibisha kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutenganisha familia, kwa ajili ya kutenganisha jamaa. Enyi manabii mnaotafsiri ndoto, igeni kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Wakati mfalme amekutana na ndoto, Danieli aliingia kwenye maombi, akamuuliza Mungu, Mungu naomba nipatie tafsiri ya hii ndoto. Mungu akampatia Danieli tafsiri ya ndoto, na Danieli alitafsiri ndoto kulingana na jinsi ilivyokuwa. Enyi wanabii waombaji, mnasema nyinyi ni waombaji, mnasema na Mungu, mbele ya kutafsiri ndoto, ingia kwenye magoti, iga Yusufu. Yusufu mbele ya kutafsiri ndoto ya Farao, Yusufu aliingia kwenye maombi. Yusufu akaomba, akaomba, na Mungu akampatia ndoto ya Farao. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie. Kutafsiri ndoto ni kipaji kinachotokana na Roho Mtakatifu. Ndoto hazitafsiriwi na akili ya mwanadamu. Enyi manabii, enyi waombaji, enyi watumishi wa Mungu, mnaotafsiri ndoto za watu vibaya, mnafanya jamii inatengana, mnafanya familia inatengana, mama na mtoto wanatengana, ndugu na ndugu wanachukiana kwa ajili yako ya kutafsiri ndoto vibaya. Ninataka nikwambie, Mungu ameniambia nikwambie, hizo damu zote, hizo roho zote zinapotea, Mungu atazidai kichwani mwako. Mungu atuhurumie sana. Hii ni somo kuhusu ndoto. Ninakusihi ndugu msikilizaji, kama vile tulivyotaka kuzungumza, iko na sehemu 4. Tulizungumza sehemu ya kwanza jana, leo tunazungumza sehemu ya pili na kesho tutazungumza sehemu ya tatu. Ninakukaribisha sana kwenye TV Neno la Uzima, na tafadhali sana ndugu msikilizaji, usikilize hii somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, itakusaidia na itakusaidia kujua kwamba ndoto ambazo unakutana nazo ni ndoto za kutoka kwa Mungu, au ndoto za kutoka kwa mafikiri, au ndoto za kutoka kwa shetani, au ndoto zangu tu za binafsi. Mungu atubariki sana. Ninakukaribisha kwenye TV Neno la Uzima. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Hii ni TV ya Kristo, na ninashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kutuombea, wale wote ambao wanaendelea kutusapoti, wale wote ambao wanaendelea kuona hii channel. Mungu awabariki sana Wakristo wote. Mungu awatendee mambo makubwa, Mungu awatendee mema, Mungu awatendee miujiza. Ninakukaribisha tena kesho jioni. Karibu sana, tafadhali usikose kufuatilia somo hili na Mungu akubariki sana. Amen.